Sana studio. Tunakusubiri. Wakati huu unatambua uwepo wako Innocent, bingwa wa kuuza suti Tanzania nzima kutoka Gairo Msingisi. Tunakusubiri. Aman Juma tayari amewasili. Endelea kujipatia Smart Gin kwa shilingi 2000 tu. Unapata ile chupa ndogo portable iliyojazwa ml 200. Tunakwambia Smart Gin, no hangover, stay fresh. Shout kwa Kura TV. Raundi ya kwanza ya mchezo kati ya Swaibu Ramadhan red corner dhidi ya Aman Juma blue corner inaanza. Pambano la jumla la raundi 4. Lightweight 4 rounds.
Pambano la 10, bout ya 10, Swaibu Ramadhan na Aman Juma tayari limeanza. Kutoka blue corner ni Amani Juma, huyo ambaye ana bukta nyekundu, na mwenye bukta nyeupe ni Swaibu Ramadhan kutoka red corner. Round ya kwanza, kumradhi, round ya kwanza ikiwa imeanza, wote wakiwa wameanza kwa kasi. Haya, Amani anasukuma makonde kweli kweli, nainuka Swaibu anatikisa kichwa, anamkatalia,
Tangazo, tangazo kwa wako, tangazo kwa wako, unahitajika ufike pale kwa bondia wako.
anamwambia hapana, bado niko sawa. Bout inaendelea, bout ya 10. Hii ni lightweight. Iliyopita ilikuwa ni light heavyweight. Hii ni lightweight. Swaibu Ramadhan na Amani Juma. Round ya kwanza, jaribu kurusha combination, gonga mikono. Amani Juma anamwambia bado haujanipata.
Tangazo popote ulipo, mtangazo, mtangazo, unahitajika ufike kwa bondia wako alipo.
Amani Juma anasukuma makonde. Haya, jaribu kuweka guard. Amani Juma taonekana kuwa wavumilivu na makini kweli kweli.
Raundi ya kwanza ya mchezo imemalizika.
Raundi ya kwanza ya mchezo imemalizika.
Big shout out sana kwa Kura TV, Smart Gin, Global TV Online, Abuza Innovation,
Asante sana Big Time Promoters, Creative B, lakini vile vile Smart Gin,
Yoda FM, DZTV na TZ Online.
Dash Communication, Global TV pamoja na Champion
Unaweza kuendelea kujipatia Smart Gin ile ndogo portable iliyojazwa mils 200 kwa shilingi 2000 tu.
wamewezesha mambo kwenda sawa kweli kweli mpaka hivi sasa. Asante sana pia mtazamaji wa Global TV Online ambaye unaendelea kufuatilia pambano hili live kutoka F2 Florida, Morogoro.
Endelea kuenjoy kinywaji cha Smart Gin, kinywaji inayokwenda sokoni, kinywaji kinanoga, kinywaji bomba.
Mimi ni Petro Mzigo nikiendelea
Tunakwambia Smart Gin, no hangover, stay fresh.
Kwa yale yote ambayo yanaendelea hapa, tutaungana
Second out of the ring.
na Halifa John Cena muda si mrefu
Second out of the ring. Out of the ring.
akitupa vitu vitu. Seconds out of the ring, na round ya pili inaanza rasmi.
Raundi ya pili ya mchezo kati ya Swaibu Ramadhan red corner dhidi ya Aman Juma blue corner imeanza.
Round ya pili inaendelea, mmoja anamtafuta mwenzake kwenye target, ataejaa tu basi shakula kwake, lakini wote umakini wa hali ya juu. Jabu imeishia mkononi, niliomba Swaibu lakini amesimama vyema. Jaribu kurusha left cross, haijafika kwa Aman Juma. Amani naye akajaribu kurusha right hook, moja imeingia cross, na mmoja anarusha kwa zamu. Haya, hook amekwepa, alafu anamwambia njoo Swaibu Ramadhan. Anapiga na kuonyesha tambo, kulia kushoto. Makonde ya Amani Juma ni mazito kweli kweli.
Raundi ya pili ya mchezo imemalizika.
Round ya pili imemalizika.
Ikumbuke kwamba lile pambano linalosubiriwa kwa hamu kati ya Dullah Mbabe dhidi ya Toa Kiduku ni tarehe 20 mwezi wa 8 2021 pale jijini Dar es Salaam, Ubungo Plaza.
Round ya pili imemalizika.
Tiketi zinapatikana kwa shilingi 20,000 na shilingi 50,000, na utazipata hapa Morogoro.
Sasa inasubiriwa round ya tatu.
Unaweza kwenda pale kwa Mnyange Auto Spare Parts, vile vile unaweza kumwona DJ Zombie, Zombie Crazy One, Turuki Remix. Unaweza pia kuendelea kupata Smart Gin kwa shilingi 2,000 yenye ujazo mili 200 portable. Tunaendelea ku stay fresh. No hangover. Second out of the ring. Second out of the ring. Raundi ya tatu ya mchezo kati ya Swaibu Ramadhani na Aman Juma umeanza. Swaibu Ramadhani red corner, Aman Juma blue corner.
Round ya tatu imeanza kwa kasi pia, kila mmoja akiwa anajaribu kusukuma Ngumi zile ama mawe na right moja imeingia. Mchezo wa Amani Juma jaribu kuvizia huku akitaka kumweka mbali Swaibu Ramadhan, lakini amekuwa akisimama sana eneo moja. Imekuwa ni kazi ya Swaibu Ramadhan kumfuata Amani Juma. Ona akipiga ngumi yeye mwenyewe anaitika. Konde yake ni mazito kweli kweli. Amani Juma kama amekubali, uso wake unaonyesha ni mpole kweli kweli, wakati Amani Juma uso wake umekuwa mpole. Swaibu Ramadhan anaonekana kuchangamka vilivyo, sogeza kwenye kona yake, Sumbu anapigiwa kule kule.
Raundi ya tatu ya mchezo imemalizika.
Raundi ya tatu imemalizika. Kumbuka hili pambano la raundi 4, Swaib Ramadhan dhidi ya Amani Juma,
Unaweza kuendelea kujipasha moto, ikiwa na maana kwamba jipatie Smart Gin chupa ndogo portable kwa shilingi 2000 yenye ujazo wa mils 200.
lightweight, pambano la round 4.
Ukimwona mhudumu yeyote basi anajulikana kwa jina Smart Gin ndogo tunaita portable, yenye ujazo wa mils 200 kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania.
Raundi tatu zimekwisha malizika, hivi sasa naenda katika round ya 4. Peak Time Promotions kiwapa pia Smart Gin,
Tunakwambia Smart Gin, no hangover, stay fresh. Shout out kwa Creative gazeti la Champion, Global TV Online na Big Time Media.
TP Dash Communication, gazeti nambari 1 kwa habari za michezo na burudani nchini, gazeti la Champion pamoja na Global TV Online.
Second out of the ring.
Seconds nje ya uringo, raundi ya 4
Second out of the ring.
tayari kengele imekwisha kusikika.
Raundi ya nne ya mchezo na ya mwisho, lala salama imeanza.
Raundi ya 4 ya mchezo na ni raundi ya mwisho katika pauti ya 10.
Hii ni raundi ya mwisho.
Wanaume masumbwi yanaingia kweli kweli. Ehe, kazi ipo leo, kazi ipo lightweight. Swaibu katika hesabu Haya, jabu ya Swaibu inafanya kazi kweli kweli. Naweka jabu, kijana rusha right, bado endelea kumhesabia na jabu Swaibu Ramadhan, bado anaendelea kumhesabia mbwembwe mbwembwe Swaibu Ramadhan. Naona anamwambia hapana, unipati. Karusha nyingine imekwepa, karusha amekwepa tena kwenye tumbo, anamtafuta, jaribu kutaka kuifungua gadi sasa. Na Amani kweli ameshusha mikono, uso umebaki. Round
Raundi ya nne ya mchezo imemalizika.
ya nne imemalizika.
Raundi ya mwisho imekwisha malizika. Studio. Asante, asante studio. Raundi ya nne imemalizika tayari, tunasubiri majibu kutoka kwa majaji.
Round ya nne malizika, round nne zote
Wakati huo niweze kuwashukuru sponsors wetu Global TV, Smart gazeti la Champion na Global TV Online.
za pambano hili zimemalizika. Sasa ni kusubiri uamuzi wa majaji kujua ni nani. Je, ni Swaibu Ramadhani kutoka red corner au Amani Juma kutoka blue corner ndani ya F2 Florida. Kumbuka ni face off ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku,
Unaweza kuendelea kupata Smart Gin kwenye kaunta zetu zote, na vilevile unaweza kumwagiza mhudumu yeyote akakuletea Smart Gin ili kupata iliyojazwa mili 200 kwa shilingi 2000 tu.
ikisindikizwa na mapambano 16, mapambano 10 tayari yakiwa yamefanyika, mapambano 6 yakiwa yanasubiriwa ili kuweza kumaliza vyema usiku huu.
Tunaendelea kuenjoy vinywaji huku tuna enjoy tukitazama Face Off.
Global TV Online, asante sana mtazamaji ambaye unatazama live mubashara ama moja kwa moja hapa, lakini vile vile asante
Dunga Bravo. Smart Gin, stay fresh.
kwa Champion, gazeti nambari 1 kwa habari za michezo hapa nchini.
Studio, let's go. Check it out.
Kijayo utakutana na story kibao kuelekea usiku wa tarehe 20. Lakini pia Creative B, Big Time Promotions, Smart Gin pamoja na Dash Communication wote wanawezesha jambo hili kwenda vyema kabisa.
Big shout out kwa Global Online TV. Unacheck live saa hii kupitia Global Online TV. Hii ni Face Off kutoka Morogoro, Tanzania, ndani ya F2 CWL Wonder Mountain Msamvu. Na kumbuka fight zote zinachezwa na lazima zimalizike zege ilali. Tarehe 20 mwezi wa 8 2021 pale Kumba Plaza, Dar es Salaam. Tukutane kwenye ule mpambano mkali kabisa kati ya Twaha Kiduku kutoka Morogoro dhidi ya Dullah Mbabe kutoka Dar es Salaam. Tiketi zinapatikana kwa shilingi 20,000 na shilingi 50,000. Kwa Morogoro unaweza kutembelea pale Yanga Auto Spare Parts. Naomba mabondia msogee katikati. Tayari majibu yametufikia kutoka kwa majaji wetu.
Muda wa uamuzi wa majaji, sikilize.
Hii ni namba 10. Kufuatana na uamuzi wa majaji, Konde Nasoro ametoa 38 kwa 38.
38 kwa 38 jaji wa kwanza,
Charles Kosia Kapinga ametoa 40 kwa 36.
40 kwa 36 jaji wa pili,
Na George Chombo Palasa ametoa 40 kwa 36.
40 kwa 36 jaji wa pili, jaji wa tatu huyo.
Mshindi kwa majority decision ni Swaibu Ramadhani kutoka Red Corner, kona nyekundu.
Swaibu Ramadhani aliyekuwa